Biashara unayoifanya siijui.
Ufikirii kuwa tukio lilofanyiwa kuwa ni baya sana?
Najua.
Sasa wewe unajiweka upande gani?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Ina maana haujui kama nawe upo hatarini?
Najua, lakini nimeshamwachia Mungu tayari.
Mwachie Mungu baada ya juhudi zako kushindwa. Sikia, toa ushirikiano wako wa dhati kabisa kwa jeshi la polisi ili kuweza kujua ukweli, na ukweli wako ndio usalama wako.
Baki salama.
Oya makamanda mpo? Natangaza rasmi. Kuanzia sasa tunafungua ukurasa mpya. Sawa? Sawa. Je, tunapikika kwenye chungu kimoja? Hatupikiki. Weka alama ya ngumi. Hawatoweza kutunyanyasa. Ukichokonolewa
Usiniogope, rudi uendelee.
sikuogopi, bali nakuheshimu tu.
Umeshindwa kujiheshimu mwenyewe, ni mimi utaniheshimu?
Oya mwalimu, fundisha kilichokuleta. Utaratibu wa darasa letu tuachie wenyewe.
Shule siyo yenu. Tabia mbovu kafanyia nyumbani kwenu, ziwanukie wao. Shuwai.
Najua wewe ni mwalimu na umenifundisha kitu muhimu sana. Nitakuweka kwenye kumbukumbu zangu.
Hebu toka nje na timu yako, wabaki wanaopenda kusoma.
Sote tunapenda kusoma, ndio maana tupo darasani.
Nyie timu bange, hamwezi kupenda kusoma huku mkitaka kutujeruhi. Katafuteni shule inayoruhusu kusoma huku mkivuta bangi zenu na visu kwenye madaftari. Ala. Nataka wote nitakao wataja watoke nje haraka. Mpelule, Chuki, Kibatari na Lulu nje.
Hatutoki. Kama huwezi kutufundisha toka wewe.
Mwalimu, hii sio kipindi chako muda huu, umechomeka kama daladala.
Karibuni.
Asante.
Salama tu, habari za huko?
Nzuri.
Shikamoo.
Marhaba.
Nimemleta kijana wangu. Sio wa kumzaa mwenyewe. Ni mtoto wa dadangu. Nataka ahamie kwenye shule yako.
Okay. Sawa. Nafasi ipo, lakini itabidi mfuate taratibu za kuhamia. Kwanza tatakiwa kupata barua kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule alikosomea, pia kwa afisa elimu wilaya shule anakosoma, halafu kwa katibu tawala mkoa. Ukimaliza huko tutampokea. Sawa. Nandi, vipi? Umelazimisha kuhamia shule hii?
Hapana mwalimu.
Mbona kama
Ndivyo alivyo, lakini kijana mwenye bidii sana.
Okay, sawa, tutamuona. Kama kutakuwa na tatizo lolote tutajitahidi kulitatua.
Lakini mwalimu, naogopa sana fimbo.
Kama unaziogopa basi ujitahidi kuziepuka, kwa sababu hakuna mwalimu atakaye kuchapa kwa uonevu.
Asante mwalimu, tukikamilisha tutakuja.
Okay. Karibuni.
Ah, si unajua mambo ya mjini, maji mama yenye senti zao. Nimening'inia hapo.
Kweli umejining'iniza, maana anaonekana na wivu sana.
Hafai. Anataka kunitambulisha mpaka kwa vichaa barabarani kama mimi mpenzi wake.
Uone aibu lakini.
Aibu kwenye pesa. Nitafanya anavyotaka yeye, mradi watu wasinione tu.
Kweli pesa ni sabuni ya roho.
Naisikiaga tu saluni yenu sifa zake. Leo nimeikubali.
Asante, karibu sana. Hata wewe ukihitaji kunyolewa unaruhusiwa, sio mpaka umlete shemeji tu.
Asante sana. Karibu. Asante sana.
Lucas, nataka tuonane na wewe mchana huu huu. Na jambo muhimu sana nataka kukuambia. Hilo sio la kuongelea humu. Hakuna kubana. Nilionayo ni muhimu sana kwako. Lucas, wewe bado hujakuwa kwangu. Usije nyumbani. Tukutane hotelini. Ile ile unayoipenda sana wewe.
Karibu mama. Nakupenda mpenzi wangu. Wewe ndo kila kitu kwangu.
Waambie vijana wenzako umepata bahati. Tulia sasa.
Mama, subiri kidogo, utaondoka naye.
Wewe na mpenzi wangu mkubwa nani?
Hii mbili, tatu inafuata.
Oa, njoo. Shani, we mdogo wangu, japo sina uhakika kama ni wa baba mmoja, nakuomba nitafutie 15,000 tu nikanunue begi jingine.
Na bisibisi za kunitufulia tufulia.
Mimi naye tugombani. Ile ilikuwa utani tu.
Kama ni utani nirudishie 2000 yangu.
Ile imeenda na maji.
Hamna pesa nyingine hapa.
Shani. Kamwombe Kambango.
Wewe si unampenda Kambango wewe? Mimi simpendi na sitaki hata kumsikia.
Acha hizo. Wewe wenye pesa uwapende au si? Wewe unapenda uza sura tu. Nahitaji pesa kutoka kwako, hata ya kunikopesha. Oya. Unaona unaletea dharau, si ndio? Nitavunja udada alafu uone jinsi utakavyoishi humu ndani.
Nyumba yako hii.
We yako.
Unifanyi lolote.
Unasemaje?
Kaa mbali na yule mzee, ana roho ya kiuaji. Ukiteleza tu kakunasa,
Nitakuwa makini bosi. Kwani mimi usisikie ya watu. Mimi najua naye tokea mtaani.
basi hiyo kwake itakuwa rahisi kukutumia wewe katika nia yake mbaya kwa mwanao.
Mimi sijui.
Nimeisha kufahamisha, ukiteleza nitakufuta kazi na jela utakwenda. Nenda kaendelee na kazi, kaendelee na kazi.
Shikamoo baba. Marahaba. Upo salama?
Ya, sio sana lakini.
Nini tatizo?
Sio kubwa kivile, ni yale yale kwamba nimechukua likizo kwa ajili ya kushughulikia masuala ya ndoa mimi na Cindy.
Sikuijia hilo. Najua huwezi kufurahia ndoa ya leo bila kuwa na pesa nyingi. Lakini narudia tena, mtoto kwa baba hakui. Nimekutengenezea mazingira mazuri ya kupata pesa nyingi. Onyo, huruma na woga viondoe kabisa kwenye hisia zako. Pesa za leo zinapatikana kiroho ngumu. Natumai umenielewa.
Sijakuelewa baba, una maana gani?
Utanielewa taratibu. Unachotakiwa kunielewa sasa ni namna gani tunaweza kushirikiana tukaweza kupata pesa nyingi za kufurahia maisha.
Mimi peke yangu baba siwezi kukulea maisha baba. Nikiwa na Cindy labda hapo nitaweza kufanya vitu kama hivyo.
Unanipa masharti kwenye mustakabali wa maisha yako? Mbona sikuelewi? Hufanani na mimi. Unanitia mashaka Lucas.
Mashaka gani? Eh? Basi kamuulize mama kama una mashaka na mimi. Baba, unataka ninataka. Tukubaliane tusiokubaliana.
Bado unasinzia eh? Nendeni shule. Mnanidharau. Mimi nawahimizeni tu, lakini elimu ni kwa faida yenu nyinyi wenyewe.
Usitupige kelele. Baba, nipe pesa nikanunue begi ya kubebea elimu.
Mimi sina. Begi lako siku zote umeliacha wapi?
Ukiwa kama baba kivuli, unachotakiwa ukifanya ni kujipendekeza kwetu. Maswali ya kijinga nini wakati unajua gasi umuhimu wa elimu? Au hujui?
Penalti zote amepiga nje ya goli. Amebaki kuokota mipira kwa Bimkola. Safari ameacha kuvaa suruali anavalia kaptula. Sijui tumuitaje.
Rahisi sana. Mwanaume kaptula.
Akivaa msuli.
Mmekuwa kama mapacha.
Ndiyo, sisi ni mapacha. Tumefanana sura kwa kuwa baba yetu ni mmoja. Tumefanana mateso kwa kuwa mama yetu ni mmoja.
Nendeni shule sasa hivi.
Mimi siendi.
Nasubiri pesa.
Kwa nini uendi? Kibatari pesa za nini?
Bwanako anajua sababu. Asikimbie, akueleze.
Msinichefue hapa. Ondokeni sasa hivi, nendeni shule haraka.
Nataka pesa.
Mama, hutaki kujua kwa nini sitaki kwenda shule. Unanilazimisha tu.
Wewe umeshakuwa mkubwa sasa. Utajijua mwenyewe. Na wewe mzee, kawai bandani huko.
Mama, unataka kunithibitishia kuwa mimi naweza kujitegemea, sio? Niache shule basi.
Acha nikuozeshe haraka nipate pesa. Hii reja reja hii sipati faida yoyote mimi.
Tunahitaji kujua mama yetu yuko wapi. Wewe sio.
Wewe leo nisikia ngapi bado sijasikia yale tulikubaliana? Kwa nini siwezekani wakati muda mwingi uko naye? Nitakupigia tena.
Kama umeza nje uniambie. Furaha yako imekuwa ya muda.
Wanatuonea sana.
Huu ni mchango wangu dhidi ya mapambano ya Mwalimu Mshamu na mshirika wake Mwalimu Kibeberu.
Uvumilivu sasa umefikia mwisho. Tutafute mwisho wa Mwalimu Mshamu, katikati Mwalimu Lugendo na mwanzo wa Mwalimu Miriam. Asisalimike mtu.
Juhudi za Mwalimu Mshamu kutunyang'anya mabegi ya madaftari ni kutuzalilisha tu, kututangaza, hasa tukifanya vibaya. Sasa wakati umefika kumrekebisha tabia.
Fitna fitna, roho mbaya roho mbaya. Nitajifunza kunyonga hata kwa uzi. Ubabe dhidi yangu ni kuamsha mapambano yatakayoniweka huru. Mimi na Mwalimu Mshamu jino kwa jino.
Upanga kwa upanga mpaka anyoshe mikono juu, na sisi tukicheka kwa ushindi.
Hiyo ni nguvu ya ushindi. Panga moja mbuyu chini. Wewe nyima kamanda gani? Hemu amkeni tupambane huko. Hakuna ushindi kwenye uoga, na hakuna uoga unaoleta ushindi.
Nimeshaanza kung'oa mizizi sasa, matawi yatanyauka yenyewe.
Hivi ni nini kinakulazimisha? Busara au hasira?
Kwenye hasira kuna uharibifu.
Linda, ukiruhusu tatizo moja likae kichwani kwako, litaita matatizo mengine saba yaungane nayo.
Hauko sawa siku hizi.